Mpenzi wake ambaye anampenda kuliko wapenzi wote waliopita. Amemsahau mtu ambaye alikuwa kwa penzi ambalo unakutana nalo kwa Romi. Mama yangu bwana, bwana, Marshal, tunaomba usimame nyuma pale kwa nyuma ya Shishi kule, umsaidie kushika sahani. Marshal, tunaomba umsaidie kushika sahani. Mtoto hawezi kushika sahani wala mpenzi wake hawezi kushika sahani. Tunaomba ushike wewe sahani. Okay, pamoja na Steve Nyerere, tunaomba Steve Nyerere. Okay, DJ Sweet Lady, kabla hatujakata utepe kwa ajili ya prize ambayo tunaiona hii hapa, tusikilize neno kutoka kwa Shishi. Labda inaweza ikawa ni mkopo fulani kama tulivyozoea kuona kwenye harusi za watu. Karibu.
Nataka nikusahihishe ya kwamba hapa hamna mkopo wala nini, hili ni jasho langu, kwa sababu mimi ni mwanamke mpambanaji. Nikasema I have house, I have na gari nyingine, nataka ninunue gari nyingine tena. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda kwenye maisha yangu. So nikajadiliana na baby, yani ndo msimu. Kama mimi I want to do that. Kaniambia yes, do. Sababu wewe ndio unavyopenda na una fight kwa sababu ya maisha yako na watoto wako. Nini? Kabla mimi I want to buy another new car. Nikapenda gari gani? Crown new model, this one. Kanunua mpya kama unavyoiona. Nilisema tangu juzi, lakini leo kuanzia kesho nitaanza kutembea vizuri kabisa, ni itakuwa na namba kesho Jumatatu. So naomba mnipe ruksa nifungue jamani gari yangu hii. Jamani, naomba niwaambie sijaongwa, sijakopa wala sijafanya uongo mahali popote.
Wala hajafanya uongo kabisa. Maana kuna watu wasanii wengi wanashuhudia.
Na hii gari nimenunua kwenye showroom ambayo inaeleweka. Naomba niwatajie showroom ambayo nimenunua hii gari. Nataka niwaonyeshe, tusibishane, tusisumbuane.
Waonyeshe Shishi, waonyeshe. Maanake wasanii wengi wana tabia kujizawadia, wasanii wana tabia.
Gari
Maana ngoja niwaambie kwa kituo. Shishi gari ni ya kwake.
nataka niwaonyeshe.
Umenielewa? Na anaonyesha hapa vithibitisho kwa sababu kuna wale wasanii wote muache hizo tabia zenu hatupendi. Kwenye birthday mnajifanya mmejizawadia magari, mali mmejizawadia nyumba. Alafu mwisho wa siku hamna gari, hamna nini, kumbe cockroach jaguru hamna kitu. Mbe ah. Shishi yuko live, unamchezea bosi kwa vizuri.
Okay, nadhani umeona hizi ni documents za benki ambazo nilikuwa nalipia hela. Umeziona? Nimelipa kidogo kidogo mpaka nikafikisha.
Fanya hivi, sitaki uharibu. Fanya hivi mara moja. Hivi hapa ongeza mwanga afu na Shishi uponyaji mwanga.
Hii hapa. Yani wanaziona hizi hapa.
Waoneshe
Mmeziona? Mmeziona eh? Hizi ni document ambazo nilikuwa nalipa hela benki. Umeona?
mchukue ile wewe unachukua kwa simu, leta hapa simu yako nikusaidie kuchukua hapa.
Na agent ambayo nimeinunua ni commission agents, ndio niliponunua gari yangu. Kwa hiyo hamna longolongo au uongo baby? Kuna mtu kasema baby aseme.
Hakuna ubabai, Shishi yuko vizuri. Hii unawashaje?
Sawa.
Naomba tukate utepe.
Naomba kwanza tukate utepe, mambo mengine yataendelea. Waandishi, time hii hapa.
Vigelegele vipige, mwache choyo.
1, 2, 3, twende!
Vigelegele vipige.
Naomba nisikie makofi na vigelegele vingi sana kwa mafanikio ambayo ameonyesha mwanamuziki wa kizazi kipya pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania Shishi Baby akienjoy gari ambayo amejizawadia mwenyewe pamoja na mpenzi wake siku ya kuzaliwa kwake leo hii hapa. Yeah. Shishi, unaamini uwepo wa Romi kwenye mahusiano yako yameweza kusababisha kuwa na mafanikio makubwa kuliko waliopita?
Yes, naamini uwepo wa Romi kwa sababu ni mwanaume alifanya nitulie zaidi, nifikirie maisha zaidi na kupambana zaidi. Hata kaka yangu Steve Nyerere analijua hilo.
Hapa hivi Robi.
Tangu mwanzo alinisupport kwa sababu anamjua Romi.
Chapa mchezea na simu yako.
Watu ambao watamuongelea Romi ni watu ambao hawamjui.
Watu habari.
Ray Jones analijua hilo kwa sababu Ray Jones alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kwenye shida zangu zote.
Waambie wajue Shishi ni tajiri. Wako wanatakiwa wajue Shishi ni nani leo.
Kwa hivyo nataka niwaambie ukweli kwamba Yaani sina cha kuambia kuhusu ukaka.
Ni tajiri wa kwenda kujipatia gari.
Mungu tu ameturudisha tena baada ya miaka 11 kupita kwenye maisha yetu.
Kuna wasanii wa babaye wanafanya wanatembelea na namba alafu gari hawana. Baba leta nimwambie, naomba niongee mara moja, nakuomba.
Romi, subiri Masha.
Naomba nimwambie Shishi, mimi ningekuwa na furaha kama ni ya kwangu.
Okay.
Kikweli Shishi alichokifanya hiki ni kitu kizuri. Tuacheni unafiki. Hiki ni yaani ni jambo kubwa ambalo mimi mwenyewe kiukweli amenisurprise. Kuwa na gari tena ni Crown.
Mashallah. Hii yote ni furaha kwa kile ambacho kimefanyika. Angalia zile lisije likampiga Romi. Romi, kutoka kwako kabisa tunaomba tusikie ni nini ambacho kiko kwenye moyo wako baada ya kuona zawadi kama hii hapa.
Sina ubaba ndio kuna kuja
Mimi nimefurahi sana
hii inatosha, mkasi ulo
na najisikia faraja sana moyoni mwangu kuona nipo na mwanamke ambaye ni mpambanaji na ni mtu ambaye obvious, yani waga tamaa kwa kile kitu ambacho anakiamini.
kabisa. Mke umepata kaka.
Kwa hata aliponiambia kwamba nataka nijizawadie kitu gari, nikaangalia nikaona anafaa kufanya hivyo, nikasema tufanye.
Huyu hapa mdude mkubwa wao, huyu hapa Crown Crown yake inakuwa kidogo kaka.
Kwa kuna njia tukafanya, sababu kwa sasa hivi jinsi ilivyo, akiendelea Shishi nimeendelea mimi, nikiendelea mimi ameendelea Shishi. Kwa hiyo bado kuna mengi ya ajabu yanafuata, so watu wawe tayari.
Hata alokuwa nao, hata hivyo huyu ana akili. Alokuwa nao hajawahi kumshauri kitu hiki kaka. Alokuwa nao wote Shishi hajawahi kumshauri kitu hiki kaka. Romi jamani, apigiwe makofi, ni mwanamume ambaye ana akili. Wangekuwa mwanamume ambaye hana akili ni wale wanaume wa babaye ni nyasi sugu. Maana tuachane leo. Wasingesema oh, jamani hapa kuna kununua gari kidogo, hapana. Huyu kaka anampenda kaka watu, anaheshimu.